Ndugu zangu viongozi na wananchi, utafiti wa lishe uliofanyika mwaka 2018, nchi ya Tanzania inapambana na matatizo yatokanayo na lishe pungufu. Kwa upande mwingine, kuna matatizo yanayotokana na lishe inayopitiliza. Tuna vitambi, obesity. Naona kila mtu anajichungulia tumbo lake. Tuna tatizo hilo pia, wataalamu mnapaswa pia kulitekeleza.
This is She's Bold, naitwa Najma Juma, your host. Hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameeleza kuwa kuongezeka kwa uzito na kuwa na vitambi ni tatizo kubwa linalokabili nchi yetu. Sababu kubwa iko kwenye lishe. Tunakula nini? Kwa mujibu wa ripoti ya NBS mwaka 2020 mpaka mwaka 2021, katika kila wanawake wawili nchini Tanzania, mmoja ana uzito uliopitiliza, na hii ni kutokana na kutumia vyakula vyenye mafuta mengi. Asilimia 40.3 ya wanawake wanaoishi vijijini wanasemekana kuwa na uzito uliopitiliza, huku asilimia 60.5 ya wanawake wa mjini wana uzito uliopitiliza pia. Wanawake wanaoishi Dar es Salaam wako katika hali ya hatari zaidi kupata magonjwa ya shinikizo la damu, kisukari na saratani kutokana na uzito uliopitiliza. Unaweza kuona hili sio jambo dogo. Kuna watu wanasema, oh, nimejikubali, lakini unatakiwa ujue kuwa kitambi na uzito uliozidi una madhara kwa afya yako. Leo nitakuwepo na Zenna Akuwa ambaye ni mpishi na mhamasishaji wa vijana. Atatuelimisha namna ya kula sahihi ili kuepuka kitambi na uzito uliozidi.
Okay, asante na naitwa Zenna Issa Akuwa, founder wa Para Chefs Tanzania. Para maana yake ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo Para Chefs Tanzania, wapishi wenye ulemavu wa viungo na ambao hawana ulemavu wa viungo. Lakini pia mimi ni mhamasishaji na pia ni mmojawapo ya machampion wa watu wenye ulemavu ambao wana inspire jamii yetu. Vile vile pia mimi ni mshindi wa tuzo ya Wima Abilities ya 2021 na pia ni among ya Sheroes Tanzania 2020 na pia 2022 nilikuwa mmoja ya vijana ambao wanahamasisha watu wa Kiislamu kujituma Tanzania, na pia napenda michezo. Pia nilikuwa speaker wa TEDx 2021, TEDx Oysterbay. Asante Najma.
Wow, hongera sana Zenna. Umenikumbusha kuna mtu mmoja anaitwa Robert Hensel aliwahi kusema kwamba know me for my abilities, not my disability. Nadhani you're living that quote kwamba watu wakufahamu kwa uwezo wako lakini sio kwa ulemavu wako. Na unafanya mambo mengi and ninafurahi kwamba jamii imerecognize mchango wako katika kusaidia walemavu wengine na hata kuinspire watu mbalimbali. Ni kwa nini ulianzisha hizi program? Haswa unaona ulikuwa unaongea masuala ya vitambi, kupunguza vitambi, namna chakula kinavyotakiwa kupikwa. Haswa nini kilikupelekea kufanya hii program?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe as a chef, mara nyingi ukiwa mpishi unakuwa unakula ovyo. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wa watu ambao tulikuwa wanene sana na wana vitambi sana, na nilikuwa naona ni kawaida kabisa, yani kujiachia, kunenepa ovyo, kuwa na kitambi. Unajua ukiwa na kitambi chenyewe peke yake kinakufanya ukose kujiamini. Yaani hiyo ndio sifa kubwa ya kitambi. Alafu ukiwa mwanamke na ukiwa na kitambi, kule kutokujiamini huwa kuna kawaida kuongezeka mara mbili. Kwa hiyo sababu kubwa mimi kuanzisha hii program haikuwa tu ni kitambi peke yake. Kwanza kabisa afya yangu mimi ilichangia kuanzisha hii program. As a woman living with disability, wakati nanenepa sana nikawa napata challenges. Sasa nimekuwa na kitambi, miguu imekuwa mizito, mwili hauwezi kuhimili. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nikaona mimi ni mpishi, kwa nini nisiangalie namna ya ulaji sahihi na sio kula? Kwa sababu kuna kula na kuna kula sahihi. Watu wengi wanakula lakini hawali sahihi.
Kwa hiyo nikaona kwamba nikianzisha kitu kama hiki, tukijifunza kwa pamoja, basi tutaweza kuepukana na vitambi, tutaweza kuepukana na unene ambao umepitiliza.
Siku hizi kuna dawa za kupunguza tumbo, kama wengine wanatumia dawa za kuharisha ili wapunguze tumbo. Na kumbuka uliwahi kuniambia kwamba ulishawahi kutumia dawa za kupunguza tumbo. Hebu tueleze experience yako.
Wow. Hapo wakati nataka kuanza kupunguza kitambi, nilinunua vidonge, nilinunua vitu fulani vya asili vinakuwa kama karanga, nikanunua na mafuta, nilielekezwa mafuta, ukinywa mafuta unaharisha. Kwa hiyo nilinunua hivyo vitu karibia vya aina tano nakumbuka, na yote nilikuwa nataka kupungua kwa haraka. Kwa hiyo nikawa naharisha. Yaani ni ukitumia zile dawa kiukweli kabisa unaharisha, lakini hupungui, unachoka mwili ila hupungui.
Kwa sababu unapoteza maji, unapoteza maji. Kwa sababu kuharisha kunapoteza maji.
Yeah, unapoteza maji, nguvu zinaisha. Alafu sasa watu wanajidanganya wanapungua kwa sababu ukipoteza maji na ukilala ukiamka mtu anakuona kama ume lose weight kwa sababu unakuta uso kama umesinyaa, kwa unaona yes it's working, lakini kiukweli ni kwamba zile dawa kwa wakati mwingine zinakusababishia matatizo tu.
Itasema.
Watu wengine ambao wamekuja kwangu wana ushahidi wa dawa pia, na wao wanakwambia ukiwapelekea wengine wamepata mpaka vidonda vya tumbo. Basi.
Nataka utuelezee kwa ufupi mpangilio wa chakula ambacho kitamsaidia mtu anayetusikiliza kumaintain afya nzuri. Najua kitambi ni kitu ambacho kinatesa watu wengi, na hivi karibuni imetangazwa wanawake wengi wanateseka na vitambi. Na sasa hivi najua watu wengi wamenormalize kitambi, wanaona kama nimeshakikubali, nimejikubali. Lakini mimi sioni kama ni sahihi, kama ni kitu ambacho unaweza ukakifanyia kazi. Na si kwa sababu watu wanakuonaje, bali ni kwa sababu wewe kama msichana, kama mwanamke unajijali vipi. Kwa hiyo mimi naona kuondoa kitambi, kula vizuri ni swala la kujijali wewe, sio swala la wewe utaonekanaje huko nje. Kama watu wengine sijui wanaenda kukata utumbo, sijui wanaenda kufanya nini, wale watakuwa na extra issues kwamba wanataka labda waonekane vipi, lakini hili ni swala sana la wewe kujijali. Kwa hiyo hebu tuambie mpangilio gani wa chakula ambao unaweza kusaidia mtu usiwe na kitambi.
Okay, kitu ambacho naweza nikashauri kwamba ili usiwe na kitambi na uepukane na manyama manyama uzembe katika upande wa kula, hakikisha sahani yako unakula inakuwa rainbow kwanza. Nikisema rainbow namaanisha kwamba hakikisha ile mlo wako unaokula kuanzia asubuhi mpaka chakula cha usiku kinakuwa ni cha rangi tofauti, kwa sababu mwili wako unahitaji virutubisho vya aina zote. Alafu pia hakikisha kwamba unazingatia muda wa kula. Kingine cha kuzingatia, unapumzika.
Zenna, kabla hujaenda mbali hapo kwenye swala la rainbow, rangi mbalimbali, hebu tupe mfano kwa mfano. Maanake hebu tupe mfano wa hizo rangi.
Okay. Ah, okay. Kwa mfano, jamii zetu nyingi za inayotuzunguka, watu wengi huwa wanakula asubuhi chai maandazi, chai mkate, mchana ugali na maharage, usiku wali maharage. Hiyo sio rainbow. Nikisema rainbow, maana yake mlo wako unatakiwa uwe na vyakula vya rangi tofauti. Kama unakula labda unakula nyama, utakula kuku, utakula pembeni, hakikisha kuna mboga mboga, kuna matunda. Na nikisema mboga mboga simaanishi mchicha, spinachi, sijui nini. Nikisema mboga mboga maana yake namaanisha carrot, namaanisha zucchini, namaanisha maboga. Yaani mlo wako unaokula kwa siku lazima uchanganye vyakula vya rangi tofauti. Alafu pia zingatia sana muda wa kula ili uepukane kitambi kikubwa kabisa. Lazima ujifunze kucontrol, yani usile chakula ile unasema kula. Wazazi wetu walikuwa wanasema unatakiwa ule mpaka usaze. Sasa kujipenda mojawapo ni kujijali. Kwa kama unajijali au utacontrol portion size yako na kuzingatia muda. Usile chakula kuanzia saa 3 usiku kwenda huko juu, usile. Ukichelewa at least saa 1:30, saa 2. Usizidishe chakula cha usiku zaidi ya hapo. Kunywa maji mengi. Kingine, hebu jitengenezee mazingira kwenye eneo unaokaa na kichwani mwako. Feed yourself kwamba, jiambie kwamba afya yangu ndio kipaumbele changu.
Kwa hiyo kama ni kipaumbele chako, jifundishe namna ya kujipikia mwenyewe chakula. Vitambi vinatokana pia na kula sana vyakula vya kununua kwa sababu vinakuwa vina mafuta mengi.
Mm.
Kwa hiyo jitengenezee ka utamaduni kwa namna ya kula sahihi. Jifundishe taratibu, take baby step mpaka utakuja utazoea, utajikuta kwamba kama ulikuwa unakula kilo 1 peke yako, unaanza kula robo, kidogo kidogo.
Mm.
Kitambi hakikubaliki.
Okay. Kwa hiyo wewe binafsi ulifanyaje? Yaani ulianza ni vipi mpaka ukapungua, ukaanza kupungua na ukaanza kuwa flexible?
Kwanza kabisa watu wajue mimi nilikuwa na kilo 100 plus.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sio kibonge, nilikuwa ni bonge la mtu. Na katika hatua zangu za kupungua zilivyoanza, kwanza kabisa nilipambana na kukata zile njaa. Unajua kinachotunenepesha sisi watu wanene sana ni zile njaa njaa za kila wakati. Kwa hiyo ili ni mchana nile portion ndogo, nikawa kila nikitaka kula chakula cha mchana au cha usiku naanza kwanza na matunda.
Mm.
Alafu nakuja kula ile portion ndogo na kunywa maji mengi.
Ndio.
Alafu kupungua kuna stage. Mtu mwenye kilo 100 plus hawezi kuanza tu ukamwambia mtu sijui aache kula au sijui afanye diet ngumu, unakuwa unamtesa. Kwa hiyo anza kidogo kidogo, unajifundisha namna ya control size, namna ya kuzingatia muda gani sahihi wa kula. Kwa hiyo nikaanza na hizo step na nikaa natenga na muda wa kupumzika na kunywa maji, nikiamka asubuhi na nikajiwekea kwamba lazima pia mwili wangu utoke majasho, lakini pia kupungua mwili ni chakula.
Okay.
Kwa hiyo ndio hapo nikajifundisha hicho kitu cha rainbow. Unajua unapokula rainbow maana yake utakula sana vyakula vyenye nyuzi nyuzi ambavyo ni mboga mboga, matunda. Huku kwenye vyakula vya wanga unakula kwa portion ndogo na unatakiwa ule vyakula ambavyo vina wanga kiasi kidogo na sio kiasi kikubwa. Watu waache kutumia vitu vya sukari ya kuongezwa. Kwa hiyo badala ya kula added sugar, waanze kula vyakula ambavyo vina sukari ya asili. Ona sisi ambao ni wapishi, mwingine anakwambia kwamba dessert ni sweetness. Sasa dessert bila sugar nitakulaje? Jamani, kama dessert ni lazima uweke sukari, tumia sukari ya kwenye matunda inayopatikana na dessert zako zitakuwa ziko sawa.
Mm.
Kwa hiyo kila rainbow maana yake utapata sukari kwenye matunda.
Okay, kwa kumalizia Zenna, kuna concept watu wengi wanasema kwamba kula vizuri ni gharama. Wewe una comment gani kwenye hilo?
Kwanza kabisa na mimi nimeisikia hiyo. Watu wengi wanaamini sana kwamba kula vizuri au tuseme ukila hivi wenyewe wanakwambia unakula kizungu ni gharama, kitu ambacho mimi nakikataa.
Mm.
Naikataa kwa sababu ukija ukiangalia ukweli wa mambo, vitu ambavyo tunavipenda vinavyotunenepesha na kutupa vitambi ndio vitu ambavyo vina gharama zaidi. Wengine wanaamini kwamba ili ufanye diet au ule vizuri lazima ule kuku kila siku na samaki, kitu ambacho sicho. Mtu anayejali mwili wake na anataka kuepukana na vitambi na magonjwa lazima ataheshimu ulaji wake wa chakula anaokula kila siku. Kwa hiyo sio gharama. Kila mtu anaweza kuishi namna ya maisha yake, akatumia gharama zake za kila siku, akaishi kwa kula vizuri na akaepukana na unene ambao hauna faida kwake. La kuongezea tu kwamba niwaambie wanawake wenzangu, vijana, wababa, yote anayetusikiliza kwamba you are what you eat.
Okay, watu wanakupataje Zenna?
Asante. Kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram natumia chef_Zeni, Twitter @chefzeni, na kwa WhatsApp namba yetu ya business ni 0683 463 920.
Mhm. Mhm. Mhm.
Karibuni sana.
Asante sana Zenna Akuwa kwa muda wako na kushare madini na sisi siku ya leo. Personally nimejifunza mengi na I am planning to join your program soon.
Na Spotify. Unaweza kushare pamoja na rafiki zako ili waweze kujifunza zaidi. Kumbuka, lishe bora ni jukumu lako.